Ligi tajiri zaidi nchini Tanzania yenye maokoto mengi zaidi Tanzania. Wakati wako ndio huu hapa hivi sasa kwa ajili ya kuweza kujisajili na kuondokana na maokoto, kuondoka maokoto mengi zaidi ambayo kila msimu tunakuwa tunakupatia. Samuel Rashid wa Kandanda Republic, Iringa Finance IT Man, kijana kutokea Nyomboni, Iringa, Tanzania.
Yes, na kwa msimu huu bwana, zawadi za kwanza zitaanza kutolewa siku ya tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 2024, ambapo mchezo utakaohusika utakuwa ni mchezo kati ya Arsenal dhidi ya Tottenham Hotspur. Hasa unachotakiwa kufanya hivi sasa ndo kuanza mapema kabisa, bado hujachelewa. Tembelea tovuti ya www.fantasy.premierleague.com. Ukifika huko hakikisha unajaza kwanza taarifa zako ikiwemo jina lako, email address yako, halafu andika password pale, utakuwa umejiunga na familia ya Fantasy.
Ndio.
Lakini ili ujiunge sana familia ya EA Radio Fantasy League, utatakiwa kwanza kusajili kikosi chako kisichopungua wachezaji 15.
Ndio.
Halafu ukishamaliza kusajili hao wachezaji 15, tembelea sehemu ambayo imeandikwa Create and Join Leagues. Ukifika hapo andika kodi ifuatayo, andika FZLPBJ. Hizi zote ni herufi ndogo, nitazirudia tena, FZLPBJ. Karibu ungani na mameneja takriban 20,000 ambao mtagombania vitita kila mwisho wa mwezi, na nawakumbusha tena, kitita cha kwanza cha msimu wa 2024-2025 kinatolewa tarehe 14 mwezi wa 9 kwenye mchezo wa Arsenal dhidi ya Tottenham Hotspur. Ligi bado haijaanza, ligi inaanza siku ya Ijumaa, kwa hiyo una takriban siku mbili hivi za kuandaa kikosi chako, na kaa ufahamu kabisa dondoo zote za EA Radio Fantasy League, nani umpange nani usimpange, utakuwa unazipata kwenye vipindi vyetu vyote vya michezo, ikiwemo dondoo za michezo kwenye Planet Bongo pamoja na Drive Show.
EA TV, EA Radio Fantasy League, vigezo na masharti kuzingatiwa. Nimeona kwa watu ambao si tuliokuwepo tukipanga vikosi vyetu pale ina ku-update, inakuweka pale kuwa new member.
Yeah. New member, yeah.
Ukiingia pale utaiona, unajua nimebadilisha jina kidogo.
Tupe jina lako sasa hivi.
Sasa hivi nafahamika kama Van_Msumi Kids. Zamani nilikuwa na timu ya vijana inaitwa Msumi Kids.
Okay.
Sasa lile jina huwa naliendelezaga.
Msumi Kids.
Baadaye huwa na shift kidogo kuita Lufuna Kids, Lufuna Stars kutokea Kibaoni, Mufindi, Iringa.
Lakini kitu ambacho unanifurahisha Msumi, ligi ikianza huwa unakuwa una mbwembwe sana, lakini tunapoelekea mwishoni huwaga unashika nafasi za 10,000 nao.
Ndio.
Sasa sijui shida yako nini?
Mara nyingi huwa sitaki kupangaga kikosi kile kindakindaki. Si unajua vigezo na masharti.
Sasa hiyo msimu huu mimi mniachie hilo jambo. Kwenye vigezo vyetu na masharti sitowagusa, lakini pale kwenye msimamo kuna watu nitawatoa damu safari hii.
Ndio. Kiboko kabisa.
Kiboko kabisa. Nimekuja hiyo sasa hivi na tips hizo kiboko. Kwa wale ambao wanataka kushinda hizi tips bwana, wewe wasiliana na mimi. Mimi nina tips kibao za namna ya kupanga kikosi chako cha EA Radio Fantasy League ili uwe mmoja kati ya wale watu watatu ambao wataondoka na maokoto kila mwisho wa mwezi.
Ila unaweza ukanipangia kikosi changu kibaya. Kasuga kaona kikosi changu kasema umepangiwa, umepanga mwenyewe. Baada ya kukiona kikosi ambacho yani pale katika ma fullback wanne, tia huku Luke Shaw, tia Andy Robertson, tia Kieran Trippier, yani unajua kabisa, una uhakika kabisa yani hao watu lazima wapige cross.
Wagonjwa wote hao. Wagonjwa wote hao. Una alama chache sana hapo. Sasa mimi kesho
Alafu katikati hapa weka Heung-min Son, weka Martin Odegaard, yani weka Bukayo huko.
Msumi. Bado Msumi nakwambiaje? Kesho nitakuja hapa na nitakusomea kikosi changu.
Mtantaka mwaka huu.
Alafu utaona nitakavyowakimbiza safari hii.
Tuanze kwenye gridi ya taifa hivi sasa, ambapo klabu ya soka ya wekundu wa Msimbazi Simba imetangaza kuachana na mlinzi wake wa kulia Israel Patrick Mwenda, na sasa hatokuwa sehemu ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kwa ajili ya msimu 2024-25. Kwa wakati huo huo pia msemaji, meneja habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Simba Sport Club Ahmed Ali amethibitisha klabu ya soka ya Simba kuwa mbioni kukamilisha usajili wa washambuliaji wapya ndani ya kikosi hicho, huku nyota wawili Elvis Kamsoba pamoja na Christian Ateba wakihusishwa kutua ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Meneja wa habari wa Simba Sport Club Ahmed Ali amefanya mazungumzo na Sports Lady wa Stara Kheri Msese.
Ya uwanja wetu wa nyumbani msimu huu utakuwa ni uwanja wa KMC Stadium ambao uko pale Mwenge. Nitumie nafasi hii kuwataarifu rasmi wanasimba ya kwamba msimu huu badala ya Azam Complex, uwanja wetu wa nyumbani utakuwa ni uwanja wa KMC ambao uko Mwenge jijini Dar es Salaam. Kinachoendelea hivi sasa ni maandalizi ama mazoezi kuelekea mechi zetu za ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Mara baada ya kumaliza michuano ya ngao ya jamii, kikosi kimerejea katika uwanja wa mazoezi Mo Simba Arena kwa ajili ya kuendelea na programu ya mazoezi kujiandaa na mechi yetu ya kwanza ya ligi kuu ya NBC dhidi ya Tabora United.
Na kuna taarifa kuhusiana na ninyi kuhusishwa kwa usajili wa washambuliaji wengine, pengine tetesi hizi ziko na ukweli kiasi gani?
Yaani taarifa za ukweli sana. Mwalimu Fadlu Davids alitoa mapendekezo ya kuhitaji mshambuliaji mwingine kwa ajili ya kuboresha zaidi safu yake ya ushambuliaji. Nasi kama viongozi jukumu letu ni kufuata na kutii mapendekezo ya mwalimu, na kwa mantiki hiyo tumeingia sokoni, tumetafuta shambuliaji jingine ambalo anatarajiwa kuwasili nchini muda wowote kuanzia kesho kutwa, tayari kwa ajili ya kuja kujiunga Simba, kuja kuitumikia Simba Sports.
Na Ahmedi, hii leo tumeona taarifa kupitia katika ukurasa wa mitandao ya kijamii wa nyota wenu Israel Patrick Mwenda kwamba kuaga mashabiki wa Simba. Taarifa hizi kwa upande wenu zikoje kuhusiana na nyota wenu huyu Mtanzania?
Ni kweli tumeachana na Israel Patrick Mwenda baada ya mchezaji kutaka kuondoka na sisi kama Simba Sports Club, ilivyo kawaida yetu, mchezaji akitaka kuondoka tunamsisitiza tu afuate masharti ya mkataba wake, na akitimiza basi tunamruhusu kuondoka. Mchezaji alidai amepata timu nyingine angependa kwenda huko. Wakati huo tayari alikuwa amesha saini mkataba wa kuitumikia Simba kwa miaka miwili. Kwa hiyo tukamwambia hakuna shaka, rejesha kile ambacho umekichukua Simba Sports Club, na baada ya hapo tukutakie maisha mema. Amefanya hivyo, amerejesha mpunga wetu, na Israel Patrick Mwenda rasmi kuanzia hii leo si mchezaji wa Simba, na tayari tumeshampa barua yake kwa maana ya release letter.
Unajua mziki wa Simba sasa hivi unaweza ukawa unarusha jezi tu, yoyote ataichukua anaanza. Fullback tatu. Bwana fullback tatu mwanangu atanisamee, familia yangu. Zimbwe, damu yangu. Lakini abisikia mfanye hivi. Huku nimefumba macho. Sina muonea aibu. Pia tumechukia hiyo wabuni tumetoa suluhu, afu tupo Benjamin Mkapa hapo. King Faida anaturusha. Alafu Fadlu anakuambia ile kombe leo linabaki hapa ili tuondoe ngebe.
Muda mchache uliopita ulimemsikia Ahmed Ali akiweza kuzungumza na Sports Lady wa Stara Kheri Msese kuhusiana na yale yanayoendelea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Limechukua taswira mpya kweli kweli, suala la mshambuliaji mpya ndani ya kikosi cha Simba Sport Club. Maswali ni mengi kidogo. Simba ni haraka ya kiasi gani kwa ajili ya kutafuta mshambuliaji mpya? Kamati ya usajili iliyofanya usajili wa wachezaji mpaka hivi sasa haujakidhi matakwa ya benchi la ufundi mpaka anakuja kuletwa mshambuliaji mwingine tena mpya ndani ya Simba. Kwa nini sasa? Samuel Rashid Wakanda underscore Republic.
Unajua kwenye football ndio maana huwa tunasema unapofanya sajili yawezekana isiwe pendekezo la kocha, lakini kuna namna moja au nyingine kocha lazima ashirikishwe. Yawezekana strikers walioletwa technically si wabaya, ni ma strikers ambao wanaweza wakatoa kitu, wanaweza wakatoa kitu kwenye kikosi cha Simba, lakini kuna muda inakuja kuwa sasa okay, wewe kiufundi ni mzuri, je, kimbinu una fit vipi kwenye timu ya mwalimu?
So baya ubwela au?
Hilo ndio limekuwa swali ambalo linawakuta Steve Mukwala pamoja na Fred Kouablan. Ukiangalia Steve yes, na Valentino.
Lakini pia na Valentino Mashaka.
Ukiangalia Steve kwa mfano, statistics, Steve kwenye miaka miwili amefunga goli 25 katika michezo takriban 60, wastani wa goli 2 kwenye kila baada ya mchezo mmoja. Huu si wastani wa kusema kwamba huyu ni mshambuliaji mbaya. Ni decent striker ambaye unaweza ukamtumia kwenye timu yako. Ukishakuwa una wastani wa kufunga goli 11 mpaka goli 14, it means kuna eneo kubwa sana la timu ambalo wewe binafsi as an individual umeisaidia. Kwa hiyo binafsi huwa anatembea na kauli moja, hamna mchezaji anayesahau mpira kwa mwaka mmoja. Yaani kusahau mpira pia ni procedure ambayo huwa ina take time. Sasa kwa Steve, amekuja Simba, ana takriban wiki 4. Huko alikotoka alikuwa na numbers nzuri, anakuja ndani ya kikosi cha Simba. Sitaki kuamini ndani ya wiki 4 Steve ashasahau mpira, hajui tena kabisa kufunga goli. So kwa plan za mwalimu yawezekana sasa yeye ni mzuri, lakini kwenye zile plan za Fadlu, Fadlu hahitaji striker labda wa aina ya Steve. Fadlu labda ana striker mwingine ambaye yeye anampicture, anatamani acheze kwa mtindo fulani, lakini Steve anashindwa kudeliver hicho kitu. Lakini linapokuja swala la goli, I think Steve bado alikuwa anastahili kupewa muda wa kuprove kile kitu alichokuwa nacho. Lakini hoja ya pili inakuja sasa kudondoka kwenye recruitment ya wachezaji wa kikosi cha Simba. Yawezekana so far, wakati tunaenda sasa sokoni kusajili, kwa hoja niliyoitoa mwanzo, kuna namna moja au nyingine, kabla ya kufanya chochote kile, kabla ya kwenda kusajili mchezaji yoyote yule, ni lazima upitie ripoti ya mwalimu. Mwalimu akisema anahitaji winga, nenda katafute winga, leta shortlist ya winga, bwana tuna mawinga hawa hapa watatu, then kuwe kuna consideration ya mwalimu kwamba katika winga ambao tumewaona kuna 1 2 3, mwalimu naye atakuwa na say yake. Hapana, katika huyu mimi namtaka huyu kwa sababu huyu ana 1 2 3. Hiyo inarahisisha kufanya sajili ambazo baadaye zinakuja kuboresha timu na si hizi sajili ambazo baadaye tunakuja kuzitem kama gambling, kwa sababu mimi binafsi nilishakataa usajili sio kamari, usajili ni science, na kwenye hizo science kuna procedure na protocols ambazo unatakiwa kuzifata. Baada ya hapo utakuja sasa ujudge kulingana na sajili ulizofanya na ile science uliyoitumia, je, outcome yake ni nini? Lakini kwa kikosi cha Simba so far, ukiangalia team style namna wanavyocheza kuna improvement unaiona. Nilikuwa nagusia hapa kwenye kipindi cha mchana, ukiangalia Simba sasa hivi tangu ametoka kwenye pre-season, Simba ameruhusu goli 2 tu. Ameruhusu goli kwenye mchezo dhidi ya Yanga, ameruhusu goli kwenye mchezo ule wa mwisho dhidi ya Al Adala, kwa APR kuruhusu goli dhidi ya Al Adala kwenye pre-season.
Dhidi ya APR. Ah, okay, yes.
Amecheza takriban michezo 7, ameruhusu goli 2. Sasa kwenye hizi goli 2 alizoruhusu Simba, jibu inayokupa ni kwamba mwalimu amefanikiwa kuitengeneza safu ya ulinzi. Kwamba safu ya ulinzi sasa hivi haifungiki sana. Kwenye mpira huwa tunatengeneza timu kwenye kupitia tunaita kwenye vipindi. Utaanza kipindi cha kwanza utatengeneza labda defense line, utakuja session ya pili utatengeneza midfield, utakuja session ya tatu unatengeneza striking. Kwa hiyo session ya kwanza ya mwalimu kwenye kutengeneza defense kafanikiwa. Session ya pili sasa ambayo ndio inafanya Simba ionekane na matatizo ni session ya midfield. So far tukianza kurigadi Simba anavyocheza, tutasema Simba anapossess mpira vizuri sana. Anamiliki mpira, wanakaba sana, wanatembea maeneo mengi ya uwanja, lakini swali linapokuja, Simba anatengeneza nafasi ngapi kiasi kwamba leo hii tukae hapa tuseme Simba haina washambuliaji? Tukija kuangalia nakuta nafasi anazotengeneza Simba kwenye michezo yake ni nafasi chache mno. Rejea game dhidi ya APR zilitengenezwa nafasi chache mno. Angalia first half ilibidi mpaka wapate mkwaju wa penalty. Rejea second half kulikuwa na nafasi chache mno. Rejea mchezo dhidi ya Young Africans, Simba itengeneza nafasi chache sana. Njoo kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union the same, Simba tengenezi nafasi uwanjani. Sasa kama hutengenezi nafasi automatically
Lakini kuna baadhi ya nafasi zinaonekana hao mastrika wanazikosa.
hajawahi kuzaliwa mshambuliaji ambaye utamtengenezea nafasi 5 atafunga goli 5. Tegemea hizo kwamba mshambuliaji nafasi zije akose.
Ni kweli, lakini sasa mshambuliaji onyesha sasa, yani kwamba hoja inayotokea kwamba watu wanasema onyesha tuone kwamba yes kuna matumaini.
Msumi kwenye kuonyesha kuona ni mpe nafasi nyingi ziwezekanavyo, akikosa nyingi tutaweka question.
Kacheza dakika ngapi?
Unampa nafasi 3 Msumi, unaweza ukacheza dakika 90 ukapata nafasi 3 tu. Kwenye hizo nafasi alizozipata Steve, nakupa kwenye nafasi alizozipata Steve so far, kwenye zile naziita clear cut chances, labda ni mkwaju wa penalty na ile nafasi dhidi ya Coastal Union juzi.
Katika hizo tatu umefanyaje?
Lakini rejea nafasi nyingine ambayo unasema hii ni clear cut chance ambayo Steve amekosa. Ukija kuangalia utakuja kukuta hakuwa anatengenezewa nafasi nyingi kiasi kwamba tufike kwenye conclusion kwamba huyu striker hafai.
Sawa, Simba wako sahihi katika hili wanalolifanya kutafuta mshambuliaji mwingine?
Ne kwenda kutafuta mshambuliaji mwingine kwao binafsi ndio hoja niliyokuwa nataka niweke mezani kwamba sasa hivi jambo la kwanza ambalo Simba walitakiwa kulitibu Ni swala la utengenezaji wa nafasi kwenye kikosi chao. Wakifanikiwa kulitibu hili, ndipo sasa wanakuja na conclusion kwamba timu inatengeneza nafasi, mshambuliaji wetu hafungi kwenye hizo nafasi zinazotengenezwa, kwa hiyo hapo tunahitaji striker mpya. Lakini timu haitengenezi nafasi, kwenda kumhukumu striker kwa kutokufunga ni kosa. Kwa hiyo sasa hivi
Kwa hiyo wako sawa kutafuta mshambuliaji ama hawako sawa Wakanda?
kutafuta mshambuliaji sasa hivi kwa Simba sio suluhisho, kwa sababu kama nafasi hazitengenezwi atakuja Leonel Ateba hapa, nafasi hamna, tutaona hafai. Ataletwa mshambuliaji mwingine, nafasi hazitatengenezwa, tutaona hafai. Ataletwa mshambuliaji wa tatu, nafasi hazitatengenezwa, tutaona hafai. Kwa sababu moja, Simba wanahitaji kutibu kwanza kutengeneza nafasi, na ili kutibu kutengeneza nafasi, yawezekana halihitaji mchezaji mpya, linahitaji kitu kidogo tu, linahitaji muda, because Simba ni timu mpya.
Yes.
Sasa hivi wachezaji hawajatengeneza kitu tunaita muunganiko.
Okay, sawa Wakanda.
Ukipata muunganiko, mchezaji anaweza ka coordinate na wenzie, kutakuwa kuna ufanisi mzuri wa kutengeneza nafasi. Ukiangalia sasa hivi kila mtu anacheza individual, Joshua individual, Jean Charles wao wanacheza individual, sijui kina Edwin Balua. Kwa hiyo hawa wachezaji the moment wata coordinate, watakaa pamoja, kutakuwa una wastani mzuri wa kutengeneza nafasi, na hapo sasa ndipo tutapata picha kusema kwamba fulani hafai kwa sababu hafungi magoli. Lakini so far kama nafasi hazitengenezwi, kumhukumu mshambuliaji ni kosa kubwa.
Wakanda underscore Republic Iringa Finest IT man, kijana kutokea Miomboni Iringa Tanzania, akiweza kuzungumzia hayo mchakato mzima kwa kile kinachoendelea ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Yupo hapa Nsajigwa Senior Mwakalukila, mtazamo wake yeye ni upi haswa na ujio wa wachezaji hawa Elvis Kamsoba pamoja na Christian Ateba ambao wanahusishwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ni yale yale waliokuwepo ama hawa ni ubaya ubwela?
Ya, mimi nataka niongezee kwenye swali lako la kwanza kwamba kwa nini Simba wanaongeza mshambuliaji hivi sasa. Mimi na picture hiyo kwenye eneo la kuwa na watu wengi kwenye eneo moja, kuwa na upana wa kikosi. Simba imekuwa ni timu ambayo kufunga magoli mengi imekuwa ni utaratibu, ni utamaduni ambao umejiwekea. Ndio maana ukitaka kufuatilia kwa misimu almost 10 hivi karibuni, Simba imekuwa ni kawaida kutoa wafungaji bora na kufunga magoli mengi kwa msimu. Yaani sio issue tu ya kushinda mechi basi magoli mengi yanakuwa akifunga. Ndio maana unaona kuna nyakati hapa alikuwa na Mushimba Mugalu, alikuwa na Meddie Kagere, walikuwa na John Bocco. Wakati huo huo walikuwa na viungo washambuliaji ambao pia wanaweza kufunga magoli, alikuwa Chama, alikuwa Bruce Miquissone. Kwa hata hivi sasa kuwa na Steve peke yake kufunga magoli matatu kwa michezo minne ya kombe la FA, akafunga goli moja kwenye mchezo wa michezo miwili ya kombe la Muungano, lakini pia kwenye Mapinduzi kwa alifunga. Kwa ukiangalia almost magoli 24 ambayo amefunga kwa msimu mzima. Ukipata mtu ameweza kufunga magoli 24 kwa msimu kwenye michezo hii ambayo haifiki na mchezo 40, ni wastani mzuri kwenye kufunga. Kwa huyu huna shida naye. Lakini unahitaji kuwa na watu wengi kama, kwa sababu kuna issue za kuumia, kuna issue za kushuka form. Kuna muda hapa Young Africans msimu uliopita, ule msimu wa mwisho kabisa wa Nabi, walikuwa na Fiston Mayele peke yake. Kuna muda Mayele alikuwa anapitia ukame afunge magoli, timu ilikuwa na struggle sana kupata ushindi. Lakini hilo wameliona, ndio maana ukiangalia msimu huu ameingia Prince Dube, lakini pia ameingia Jean Baleke. Na wakati huo bado yupo pia Mzize ambaye